Crazy Rocket now available on PMBet.
Uko freshi?
Niko fresh.
E bana, ulizungumza maneno mengi sana. Oh, hamtapewa goli 5, hatimaye zimekuja 8. Unazungumziaje hili?
E bwana, nahisi kama kuna nguvu ya giza imetumika hapa, kwa sababu sielewi jambo limekuwaje bwana, kwa sababu kuna kipigo changu kile cha Undertaker huwa nawapiga timu championship huko, nimejaribu kukitesti hapa leo, nimeona kimekosa nguvu kidogo, naona kana kulikuwa na ukinzani inakutana nayo, lakini kikubwa hasa sisi tunawapongeza wachezaji wetu. Labda niwaibie siri kidogo, kikosi ambacho kimeanza hii leo ni kikosi ambacho kimepata uchovu kutoka Songea, tukasema acha kianze kitoe uchovu. Ni kikosi namba 6 hichi ambacho tumekianzisha, kwa sababu kikosi namba 1 tungesema tufungulie booster hapa, huenda Yanga Afrika hapa mngeweza kuwapotea. Nakwambia kabisa hilo.
Licha ya kusema kwamba mnakwenda kucheza na mnakwenda kugawa dozi ya kipigo cha kausha damu, hatimaye damu mmekaushwa nyinyi. Semaji, changamoto hasa ilikuwa nini?
Hakuna changamoto yoyote bwana. Kipigo cha kausha damu, washukuru Mungu sana kimeweza kuwanusuru, kwa sababu hiki kipigo ndio maana nakwambia niliambiwa SMS zilikuwa nyingi sana, msemaji, hicho kipigo achana nacho bwana, hicho kipigo achana na wachezaji.
Wachezaji hao
Watu mbalimbali wanapiga simu, msemaji usiwape Yanga Afrika hicho kipigo, sababu hicho kipigo hakijawahi kumwacha mtu salama. Championship huko hiki kipigo watu wanakiogopa. Nasema tu leo natumia kausha damu, watu wanaongea kwa kuogopa, lakini hapa nikaona hata tu waheshimu Yanga. Leo umesema kikosi namba 6 hapa, kikosi wanaoanza hapa ameanza watu wawili tu, yaani wanaoanza mwanzo watu tungesema tufungulie boost yetu ambayo ilikuwa nje pale, kwamba tufungulie hapo, nyanyuka pale fulani, nyanyuka fulani, nyanyuka fulani pale.
wawili
Bila shaka nyinyi mngewapotea timu ya hatuchezi, na nashukuru wamekuja kucheza, maana nilikuwa nimekaa hapo na wao watakuja kweli hawa, anakuja hawaje hawa, anakuja na waje, nikaona wamekuja, kaambia coach, kikosi namba 8 ingiza hapo, namba kisha namba 1 hapa apata kalika.
kuja wawaji kwa una beti sasa. Pengine hii ndio timu ya kwanza kuruhusu idadi kubwa ya magoli kwenye michuano hii ya FA.
Naam, ni kweli kabisa, na labda hii imetokana na kushtuka.
Semaji, mbona kama kigugumizi semaji?
Hatuwezi kuna kigumizi, kwa sababu unaona kigumizi gani na kikosi bora? Sema ukweli wewe, tulivyoingiza wachezaji wetu wanne ambao wanaanza kwenye kikosi, mpira ukoona umebadilika? Mpira umekuwa umebadilika. Tulivyoingiza tu wachezaji wetu wanne tu ambao ni wa kikosi cha kwanza, ukoona tukapiga chuma hapo, goli bora kabisa. Wengine wamefunga magoli ajabu ajabu tu, magoli ya nani ya babu babu, lakini angalia goli lilofungwa na sisi hao timu hatuchezi.
Yanga oh?
Lakini angalia goli ambalo limefungwa na timu yetu. Bonge moja la bao. Na mwangalia mchezaji wetu Side, wanaomzungumzia Side hapa, hakuna fullback hata ligi kuu hapa kama Side.
Amepata tabu lakini kumkaba Chama.
Chama gani wewe unazungumzia?
Sio hata Chama.
Kama yeye ndo kashinda.
Mchezaji alitikisa nyavu mara mbili na kutoa assist mara mbili.
Mimi nakataa. Kwa sababu gani? Mwangalie Side vizuri. Kuna winga yule, si winga gani?
Kangalondo.
Siwajui wachezaji wa Yanga, mimi nishasema toka mwanzo. Ndio nani kanga nani sijui huyo huyo. Angalia alivyodhibitiwa. Mimi pale nikasema yule nani yule? Umeona? Hiyo ni kazi ya Said.
Yule nani
Wewe unahisi hiyo washabiki wa Yanga kuweza kumpa zawadi ya hela. Unafikiri kwa sababu ya kuchama anapita mbele yake?
Ni kwa sababu alitoa mpira nje.
Hapana, kutoa mpira nje. Kumbe sisi kutoa mpira nje unapewa zawadi?
Alitoa mpira nje.
Hapana, hapana. Ile ni fullback ambayo sisi pale championship huwa inapanda kama winga. Yaani sisi huwa tunacheza na beki wawili tu. Wale wote wa nyuma wanapanda juu.
Sasa semaji, mimi na swali langu la mwisho. Huyo Saidi ambaye unamzungumzia, umesema ni fullback bora.
Yeah. Hatari, ligi kuu hamna.
Tukizungumzia kwenye hii ligi kuu, pengine anakuja kuja kama nani? Unamfananisha na mchezaji gani ambaye anakuja kuja na vitu vitu vyake?
Ligi kuu sijaona.
Ligi kuu.
Ligi kuu sijaona. Mimi niliambia toka mwanzo hakuna ligi ngumu kama championship. Mimi nakwambia Yanga Afrika tungesema aje acheze na mtu ambaye yupo nafasi ya 10 kwenye ligi yetu sisi, Yanga Afrika anapotea. Lakini si nafasi ya 3 ndio tunamuona, unajua watu wazima bwana, nakuomba bwana, nakwambia basi busara ambayo imetumika Yanga Afrika leo imeweza kushinda, lakini ile full booster ilikuwa imekaa zake hapo, imevua viatu, inakula upepo, tumeweza tuende zetu nyumbani.
Mkatumia busara. Shukrani sana semaji, lakini Shinyanga ni mbali.
Karibu sana bana.
Rudi bila ushindi.
Ni karibu sana. Yaani kwamba Shanga ni mbali.
Kuna story mtapiga kweli kwenye ndege?
Tunapiga tusipige.
Au mnapanda basi? Au swakima semaji?
Hapana. Yaani sisi bali nikwambie tu Shinyanga ni karibu sana. Yaani Shinyanga ni karibu sana na uwe Utaona tunaambia tushafika zetu Shinyanga, sababu sisi ni moja ya timu ambayo, sababu sisi ni timu ambayo ya Stand United. Stendi zote Tanzania nzima timu yao ni Chama la Wana. Yani kwa hiyo sisi kufika Shinyanga ni kitu kidogo tu. Lakini pia niwaambie tu hii timu ya Hatuchezi FC kwamba washukuru hichi kipigo cha rest in peace za the Undertaker mimi mwenyewe ambacho nataka niwape, nimeweza kukiacha kisitumike hii leo, lakini ningesema kitumike hii leo, mimi nakwambia wallahi ngoja kuniambia hapa.
Hichi mlichopewa wenyewe kinaitwaje hichi?
Sasa jua kipigo gani hichi kwanza?
Unavyoona si mtaalamu wa vipigo? Hiki kinaitwaje mlichopewa nyinyi?
Hapana, hichi naomba unisamee. Kwa sababu naomba unisamee pigo cha kausha damu.
Nashukuru bwana.